Gentlemen, hit them up with this one.
Ni muda mrefu sana rapper Lil Wayne alikuwa hajafanya performance, yani kutumbuiza Uingereza, na kwa mara ya kwanza alitoka kuhusu June 18 Jumamosi wiki hii kwa kutumbuiza kupitia tamasha liitwa Strawberries and Cream Festival, lakini imekuwa ni bahati mbaya kwake kwa mara nyingine, na ni kutokana na kuzuiliwa kwenye taifa hilo. Lil Wayne ambaye jina lake rasmi ni Dwayne Michael Carter Jr. alitakiwa kuperform Jumamosi wiki hii kwenye tamasha hilo la Strawberries and Cream Festival pamoja na mastaa wengine kama Tion Wayne, Mabel Wilkinson pamoja na Cardi B. Lakini kwa sasa waandaaji ama organizers wa tamasha hilo waliachia statement na kusema kuwa rapper Lil Wayne amezuiliwa kuingia UK, kipindi cha mwisho ambacho walikuwa wakishughulikia kumpata msanii huyo ni kutua Uingereza. Lakini hii ni taarifa ambayo hawajapendezwa nao wao kama waandaaji, na kutokana na sababu hizi ambazo zimekuwa nje ya uwezo wao, wakatangaza rasmi ya kuwa rapper Lil Wayne hatohusu kwa kuperform Juni 18 Jumamosi wiki hii kupitia tamasha hilo, na sasa wamemtangaza rasmi rapper Ludacris atahusu kama replacement ya rapper Lil Wayne kwenye tamasha hilo. So Ludacris ndio mbadala wa rapper Lil Wayne ambaye amezuiliwa kuingia kwenye taifa hilo na Strawberries and Cream Festival ambalo litafanyika Jumamosi kama nilivyokuambia, linafanyika eneo liitwalo Cideria Orchard, na mashabiki kwa taarifa hiyo wameonyesha kutokufurahishwa, kwani kupitia Twitter wameweza kureact na wengi kumhusisha maybe kutokana na hiki ambacho kimemtokea rapper Lil Wayne kuzuiliwa kuingia Uingereza. Wametaja sababu labda ni yale matendo ya kiovu ambayo aliwahi kuhusishwa way back, kukutwa na kumiliki silaha kinyume cha sheria mwaka 2007, lakini pia makosa ya kukutwa na madawa ya kulevya kama cocaine, na hata mwaka 2020 kukamatwa kwa mara nyingine kwa kumiliki silaha ya moto bila usajili, yani kinyume cha sheria. So haya ni matukio ambayo yametajwa kwamba huenda ikawa ni sababu ya rapper Lil Wayne kutokupewa nafasi ya kuingia Uingereza kuhusu kwenye tamasha hilo wiki hii. Hii hapa ni SNS Management.